Toa Angola tunawaambia aluta continua, continua.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Halima Dendego, Mkuu wa Mkoa wa Singida na maafisa waandamizi ulioongozana nao. Ndugu wanahabari, naomba niwakaribishe katika ukumbi wa Idara ya Habari Maelezo kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu Gerson Msigwa, ambaye pia ndiye msemaji mkuu wa serikali. Naomba niwakaribishe wote katika mwendelezo wa mikutano ya serikali na wananchi kupitia vyombo vya habari. Leo ni zamu ya mkoa wa Singida na tayari mkuu wa mkoa huo amefika ili kuwahabarisha kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na mipango iliyowekwa na serikali ya awamu ya sita ambayo imefanyika kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Waziri, tuko na vyombo vya habari vya magazeti, redio, television na mitandao ya kijamii. Lakini pia tuko na Standard Radio ya Singida ambayo itarusha mbashara matangazo haya. Tuko pia na TBC. Naomba nikukaribishe ili uzungumze na Watanzania kupitia vyombo hivi vya habari. Baadaye waandishi wa habari watakuuliza maswali kwa niaba ya Watanzania na wewe utapata fursa ya kuyajibu. Karibu sana, karibu Dodoma na karibu Idara ya Habari Maelezo, na karibu uzungumze na Watanzania.
Habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Habari, uongozi mzima wa Idara ya Habari, ndugu waandishi wa habari, wasaidizi wa mkuu wa mkoa wa Singida, mabibi na mabwana. Awali ya yote napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa siku ya leo. Lakini shukurani zangu zimwendee Mheshimiwa sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kunipa fursa ya kuwatumikia Wanasingida na kumsaidia kazi kama mkuu wa mkoa. Lakini shukurani za pekee ziende idara yetu ya habari kwa kutupatia hii fursa adhimu kabisa ya kuja kuzungumza na wananchi, hususan wale wananchi wa mkoa wa Singida popote walipo. Lakini niwashukuru sana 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 viongozi wangu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi kama wasimamizi wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na wananchi wote wa mkoa wa Singida. Mkoa wa Singida kama mnavyofahamu uko katikati kabisa ya Tanzania. Ni mkoa ambao una wananchi wakarimu sana. Kitafuta kwenye vitabu vyote sifa kuu ya mkoa wa Singida ni ukarimu, lakini ni mkoa ambao una miaka takriban 63 sasa. Ni mkoa mkubwa, mkoa wa kihistoria, na kwa sasa mkoa huu una wilaya 5, halmashauri 7, lakini tuna tarafa 21, kata 136, vijiji 441 na vitongoji 2289. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, mkoa wetu wa Singida sasa umefikia kuwa na takribani watu milioni 258. Kati yao asilimia 51 ni wanawake na asilimia 49 ni wakazi wa jinsia ya kiume. Mkoa wetu kwa asilimia kubwa unategemea kilimo kama shughuli kuu ya uchumi, na zaidi ya asilimia 80 ya wananchi wa mkoa Wa Singida wanaendesha maisha yao kupitia kilimo. Katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, mkoa wetu umekuwa na mafanikio makubwa, umefanya mambo makubwa, na leo kwa fursa hii nitazungumzia mambo machache, nikianza moja kwa moja na mafanikio katika swala zima la mapato. Mkoa wetu umeweza kuongeza mapato, tukianza na pato la mkoa. Tunapozungumzia 2021 tulikuwa na wastani wa pato la mkoa la trilioni 2.7 na sasa tumefika trilioni 3.3 kwa mwaka wa 24/25. Pato la mwananchi mmoja mmoja wastani katika kipindi cha miaka minne tunapoanzia na 20 ilikuwa ni shilingi za Kitanzania milioni 1,500,000, lakini sasa angalau tumefika milioni 1,700,000. Lakini vivyo hivyo mkoa umeendelea kufanya vizuri sana kwenye swala zima la ukusanyaji wa mapato. Nikianza na ukusanyaji wa mapato kwa maana ya mamlaka yetu ya ukusanyaji mapato TRA, tumeweza kukuza wigo wa ukusanyaji mapato. Tulipoanza 2020 2021 uwezo wa mkoa kukusanya ilikuwa ni wastani wa bilioni 11.4, lakini leo hapa nimesimama tumeweza kuongeza mpaka kufikia bilioni 30. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa sana ambayo imefanywa na mamlaka ya mapato, lakini sio tu mamlaka na wanasingida wenyewe, kwa sababu huwezi kukusanya mapato ambayo hayazalishwi. Kwa hiyo tumebuni njia mbalimbali za kukusanya mapato, lakini uzalishaji katika mkoa wa Singida na shughuli mbalimbali ambazo zinaongeza mapato zimeongezeka, na ndio maana hata huu wigo mkubwa umeweza kupatikana wa mapato. Lakini nafahamu tunakusanya mapato ya ndani, na pia halmashauri zetu zimeweza kukua kutoka wastani wa bilioni 14 mpaka bilioni 24.8 kwa sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mkoa ambao una shughuli ambazo ni endelevu na shughuli ambazo zinakuwa. Lakini mkoa wetu umeendelea kupokea fedha kutoka serikalini, na katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita tumepokea takribani trilioni 1.72, trilioni 1.052 zikiwa zimetoka serikalini moja kwa moja, lakini nyingine zimetoka kwa wadau mbalimbali wa maendeleo. Kwa hiyo pesa hizi zimeufungua sana mkoa wa Singida kwa maana ya usimamizi wa shughuli za serikali, utekelezaji wa miradi na utoaji wa huduma mbalimbali. Na wastani wa mapokezi ya fedha kwa miaka yote hii minne ni 95%. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani serikali inapanga bajeti na inaisimamia bajeti yake, na fedha zinakuja na zinakuja kwa wakati kutuwezesha sisi watendakazi kuweza kufanya kazi zetu kwa kujiamini na kuzitenda kwa wakati unaotarajiwa. Lakini mkoa umeendelea kusimamia na kuendeleza swala zima la utawala bora ambao ndio msingi wa utulivu na ukuaji wa uchumi katika eneo lolote. Kwa hiyo tumeweza kuona ni namna gani serikali imewekeza katika kuongeza idadi ya watumishi. Katika kipindi hiki cha miaka minne ya serikali ya awamu ya sita tumeweza kuongeza zaidi ya watumishi 2506 katika mkoa, lakini katika watumishi wote hawa walioongezeka na wale wa zamani, watumishi 5179 waliweza kupandishwa vyeo, na zaidi ya bilioni 3.2 zimetumika kwa ajili ya kulipa malimbikizo ya mishahara, fedha za uhamisho na madai mbalimbali ya watumishi katika mkoa. Aidha, serikali imetuwezesha zaidi ya bilioni 9.1 ziliweza kutumika kwa ajili ya kulipia posho za waheshimiwa madiwani. Na pia wananchi wetu tumeweza kuwafikia zaidi ya 513,000 katika kampeni hii ya msaada wa kisheria tunayoisema Dr. Samia Legal Aid Campaign, ambayo sasa inaenda kuwaunganisha wananchi na kupata huduma ambazo zingeshindikana labda kwa mtu mmoja mmoja, lakini serikali inasimamia na inawapa huduma hii bila malipo. Na yote hiyo ni kuhakikisha kwamba swala zima la utawala na utawala bora linaendelea katika maeneo yetu. Lakini nyinyi ni mashuhuda, Singida katika mwaka huu tuliongoza nchi hii ongezeko la mshahara kima cha chini asilimia 35 kupitia maadhimisho ya Mei Mosi yalitangazwa Singida wakati tunaazimisha kitaifa. Kwa hiyo sisi ni faraja na ni baraka kubwa, ni jambo la kihistoria. Tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, kwa kweli anafanya makubwa katika taifa letu. Lakini sasa hivi tuna ujenzi unaoendelea kwa kituo jumuishi cha kutoa msaada wa kisheria ambapo kukamilika itakuwa ni kituo kikubwa kitakachowasaidia sana wananchi wetu, hasa wale ambao hawawezi kulipia gharama mbalimbali za wanasheria katika kusimamia mashauri yao. Tumekuwa na ongezeko la vikao vya msingi Kwa mfano vikao vya maendeleo kata tumeweza kuvifanya kwa 95%, mikutano ya vijiji tumefanya kwa 88%, lakini mikutano ya mitaa tumefanya kwa 98%. Yote haya ni masuala ya utawala bora. Kwenye vikao hivi ndio tunajadiliana, tunapanga, tunaamua, lakini pia tunarejesha yale ambayo tumekubaliana kuyafanya na namna ambavyo tumeyafanya. Lakini swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi hatukuliacha nyuma. Mkoa wetu wa Singida kupitia programu ya TASAF tumeweza kufikia kaya 57,000, lakini pia zaidi ya shilingi bilioni 47.9 zimeweza kutumika kwa ajili ya kuzifikia zile kaya ambazo zina umaskini mkubwa. Na kwa kazi nzuri na kubwa iliyofanyika katika hizo kaya zaidi ya 12,130 sasa zimegraduate, kwa maana zinaweza kusimama zenyewe zikazalisha na zikaendesha maisha bila msaada wowote. Kupitia TASAF tumeona kuna utekelezaji wa miradi, tumeona kuna fedha ambazo zinaenda kusaidia jamii katika kuhakikisha watoto wanapata huduma, watoto wanaenda shule, lakini na huduma za afya zinapatikana katika maeneo ya hawa ndugu zetu. Lakini vivyo hivyo kupitia mapato yetu ya halmashauri ya 10% zaidi ya bilioni 5.6 zimeenda kwa vikundi mbalimbali kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Yote haya ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata fursa ya kuendeleza na kuendesha maisha yao. Lakini mkoa wetu pia katika kipindi hiki tulipata fursa ya kuwa mwenyeji wa maonyesho ya mifuko 62 ya kitaifa inayokuja kuwasaidia wananchi katika nyanja mbalimbali na kuwafikia kuhakikisha kwamba wanachachusha shughuli za biashara na uwekezaji. Kwa hiyo wananchi wetu walipata elimu ya kutosha na sasa wameanza kufaidika na mifuko hiyo. Lakini nikiacha swala hilo la utawala bora, tunaenda kwenye swala zima la shughuli za kiuchumi. Kama nilivyosema, sisi ni wakulima, tunalima sana, 80% tunategemea kilimo. Mkoa wetu kwa kweli umekuwa na usalama mkubwa wa chakula. Tumetoka kuzalisha tani 649,000 2020 21 mpaka sasa tumefikia wastani wa tani milioni 1.3. Kwa hiyo tuna chakula cha kutosha na ziada ambayo ndio wananchi wetu wanauza, wanaongeza kipato kwenye ngazi ya kaya. Lakini kwenye kilimo tumekuwa tukipata mapato, mnafahamu wote, sesi ya kwenye kilimo imeongeza mapato mengi kwenye halmashauri zetu. Lakini pia tumefanya kazi kubwa ya usajili wa wakulima. 2020 zaidi ya wakulima 75,000 walikuwa wamesajiliwa, lakini sasa tumesajili wakulima 293,385, sawa na asilimia au ongezeko la 289%. Nini maana ya kusajili hawa wakulima? Maana yake ni kwamba unawatambua yuko wapi, anafanya nini, ana aina gani ya shamba, analima nini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kumfikia na kumhudumia. Lakini katika usajili huu ndio wakulima wetu wanaweza wakapata mbegu za ruzuku, wanaweza wakapata pembejeo, wanaweza wakapata madawa, wanaweza wakapata mbolea. Kwa hiyo tunaposema tumewafikia, basi tumewafikia kwa maana ya namba, wakulima wetu tunawafahamu kwa idadi na maeneo ambayo yalipo. Lakini uwekezaji mkubwa kwenye matumizi ya mbolea, ninyi wote ni mashahidi. Tumekuwa tunagawa kama taifa mbolea ya ruzuku, na hii sasa imewezesha mkoa wa Singida kutumia mbolea kwa kiasi kikubwa. Tumetoka kwenye wastani wa tani 1,700 mpaka tani 7,700. Hili ni ongezeko kubwa. Mkoa wa Singida ni moja ya mikoa ambayo ilikuwa haiamini sana kwenye matumizi ya mbolea hasa za viwandani. Kwa hiyo kupitia mpango huu wa kuendeleza kilimo tumeweza kuona namna gani sasa wananchi wanatumia na mwisho wa siku tija inaongezeka. Lakini tumeongeza matumizi ya mbegu bora kutoka wastani wa tani 625 mpaka sasa tumefikia wastani wa tani 1,300. Tafsiri ni nini? Wananchi wetu wanapanda mbegu za uhakika, mahindi, mpunga, alizeti. Sisi ni wakulima wakubwa wa alizeti, kwa hiyo na uzalishaji nao unaongezeka. Singida kama ilivyo maeneo mengine, tuna maeneo ya umwagiliaji zaidi ya hekta 48,000 na katika hizo hekta 17,000 zinamwagiliwa sasa. Tuna skimu zaidi ya 24 ambazo zinafanya kazi ya uzalishaji mara mbili au mara tatu kwa mwaka. Na pamoja na hayo pia tuna skimu ambazo tatu kubwa zinazojengwa sasa hivi katika wilaya yetu ya Manyoni. Tuna mradi mkubwa bilioni 18, lakini Singida vijijini tuna mradi katika eneo la Msange bilioni 17, lakini Mkalama ndio tunafunga kazi mradi wa bilioni 34. Tunaamini miradi hii itakapokamilika uzalishaji wetu utaongezeka maradufu, kwa sababu kwanza tutapata eneo kubwa la uhakika wa kilimo, lakini ni kilimo ambacho ni cha uhakika pia, ambacho hakitegemei mvua. Na kama mnavyojua Singida ni moja ya mikoa ambayo inapata mvua za wastani. Lakini tumeboresha huduma za ugani, tuna maafisa ugani 363 sasa, lakini tumeweza kupata vipimia udongo, lakini maafisa ugani wetu wote wamewezeshwa kupata vyombo vya usafiri kwa maana ya pikipiki, zaidi ya pikipiki 169 zimenunuliwa, magari ya ufuatiliaji kwenye ngazi ya halmashauri na mkoa, lakini pia tumeweza kununua vishikwambi 171. Haya yote ni kufanya kilimo kiwe cha kisasa, kilimo ambacho kinatabirika, kilimo ambacho unaweza ukakisoma kwenye makaratasi na ukaelewa nini kinafanyika katika maeneo ya uzalishaji. Lakini pia sisi tuna shughuli za uvuvi ambazo sasa nazo zimeanza kukua. Tuna wavuvi takriban 1904, lakini tumeongeza uzalishaji wa samaki kutoka wastani wa tani 259 mpaka tani 1588, na vivyo hivyo katika mkoa wetu wa Singida tuna mabwawa yale ya asili au maziwa madogo, naamini mnaotembelea Singida huwa mnayaona, yako 19, lakini tumehamasisha wananchi wameweza kuchimba mabwawa ya kwao, kwa maana tumeshachimba sasa mabwawa ya samaki 125. Yote haya ni nini? Ni kuhakikisha kwamba tunapata shughuli mbalimbali na shughuli mbadala katika kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa na kipato. Lakini unajua samaki ni swala zima la lishe bora, wingi wa protini, tunategemea sana wananchi wetu waendelee kuwa na afya njema. Lakini mkoa umepiga hatua kubwa kwenye maendeleo ya ushirika. Sisi tuna vyama vikuu vya ushirika viwili, lakini tuna vyama vidogo kwa maana vya SACCOS na AMCOS 378 ambavyo vyote vina wanachama wasiopungua 57,681. Vyama hivi vimeunganisha wakulima wetu pamoja na vimeweza kuwa sehemu nzuri ya wakulima kupata huduma kwa maana ya elimu, huduma za ugani, huduma za pembejeo na mwisho wa siku utafutaji wa masoko. Kupitia vyama hivi tumeanza kuona sasa mabadiliko ya bei katika masoko yetu na mifumo iliyowekwa na serikali. Wananchi wa mkoa wa Singida wameanza kupata tija kwenye swala zima la uzalishaji. Katika msimu uliopita tu kwa mfano, tuliweza kuuza tani 16,900 za dengu ambazo ziliingiza mkoani zaidi ya bilioni 33.2. Lakini isingewezekana haya kama tusingekuwa na mfumo mzuri na hasa mfumo wetu wa stakabadhi ghalani. Ndio maana tumeweza kujua ni kiasi gani kimeuzwa, tumejua kiasi gani kimepatikana kwa wakulima wetu, lakini hata sisi kama serikali tumepata tozo zinazotokana na kilimo, lakini vile vile bei imeongezeka kutoka wastani wa kilo 1200 mpaka 2000 mpaka 2200. Kwa hiyo unaweza ukaona hii mifumo ambayo tumeelekezwa na serikali inaleta tija gani kwa wakulima wetu. Lakini tunazalisha pamba kwa kiasi kidogo, tumefikia tani 2.3 ambazo pesa zake si haba, zaidi ya bilioni 3.5 ziliingia kwa wananchi wetu, na kazi ya uhamasishaji inaendelea. Vivyo hivyo tumefanya kwenye tumbaku na mbaazi, na tunaendelea kuhamasisha wakulima wetu ili waendelee kuzalisha wapate fedha. Lakini mkoa pia pamoja na kulima, tunasema lazima mazao yetu yaweze kuwekwa vizuri, yaweze kuongezewa thamani ili yaweze kuleta tija. Tuna maendeleo ya viwanda. Kwa hiyo kwenye swala zima la viwanda tumekuwa na ongezeko la viwanda. Katika kipindi hiki cha miaka minne tumetoka viwanda 1200 mpaka viwanda 1565. Tuna viwanda vikubwa 9, viwanda vya kati 11, viwanda vidogo 420 na viwanda vidogo sana 1120. Lakini ajira za viwandani pia na zenyewe zimeendelea kuongezeka, hivyo kuifanya mkoa wetu shughuli za kiuchumi kuchangamka kweli kweli. Lakini pia tunaangalia swala zima la biashara. Mambo yote haya mwisho wake lazima wakutane wauzaji na wanunuzi ili fedha iweze kupatikana. Tumekuwa na ongezeko la wafanya biashara kutoka 5277 mpaka 10,400, lakini kati yao wafanyabiashara wakubwa wameongezeka kwa kuwapata wafanyabiashara 22 na wafanyabiashara wa kati 17. Wafanyabiashara wadogo ndio wameongezeka kweli kweli. Lakini tumekuwa na wawekezaji mahiri ambao wanawekeza katika miradi mikubwa kutoka 17 waliokuwepo 2020 mpaka 52. Kwa hiyo tunaposema biashara ya mkoa wa Singida inakuwa kweli kweli. Lakini bado kama nilivyosema, wananchi wetu haya yote wanahitaji huduma za kifedha. Wameendelea kupata huduma za kifedha kupitia taasisi zetu za kifedha kwa maana ya mabenki, kwa maana ya mitandao ya simu, lakini pia na vikoba. Na tunayo imani kubwa mitandao ya simu sasa hivi inafanya kazi kubwa kwa hii minara inayojengwa katika mkoa wetu mzima, minara 52, naamini kiwango cha transaction kwa wananchi kitaongezeka.
Lakini pia shughuli ya maliasili na utalii ni shughuli mama katika mkoa. Tumekuwa wazalishaji wakubwa wa nyuki, nyinyi mnafahamu, tuna kielelezo kizuri cha kijiji cha nyuki pale, imekuwa ikituletea watu wengi kutoka ndani na nje kuja kujifunza, lakini wananchi wetu mmoja mmoja na wenyewe wamekuwa wazalishaji wakubwa wa asali, nta na mazao mengine ya nyuki. Na kwa sasa kinachotufikisha mjini ni lile vumbi la Singida. Kwa hiyo na nyinyi mnakaribishwa, vumbi lile ni protini, ukila inakusaidia kujenga mwili wako. Lakini haya yote yasingepatikana kama serikali yetu isingekuwa na mipango mizuri hasa ya kuendeleza na kuhifadhi misitu. Tunayo zaidi ya hekta 4,200 imehifadhiwa na ndio inatoa fursa ya wafugaji wa nyuki kuweza kufuga nyuki. Lakini mkoa wa Singida una mapori tengefu matatu, pori la Rungwa, Muhesi na Kizigo, ambayo haya yana wanyama kama yalivyo maeneo mengine. Tumeanza kupata watalii na sisi wenyewe tumeanza kuweka mipango ya kuhakikisha kwamba tunafungua maeneo yetu haya kwa kushirikiana na sekta binafsi ili kuhakikisha tunatoa huduma ambazo zitawafanya watalii wa ndani na nje kwenda kufurahia mandhari nzuri ya mazingira yale, lakini na wanyama walioko. Lakini mnajua mkoa wa Singida una historia ya machifu na maisha yao, lakini tunaye shujaa wetu Liti. Kuna watu ambao hawamfahamu Liti, lakini Liti ni mwanamke shujaa, anapatikana katika mkoa wa Singida, ambaye alikuwa anapambana na jeshi la Wajerumani kwa kutumia nyuki tu, na nyuki wale walikuwa nauma wazungu, hawaumi Mswahili wowote. Kwa hiyo mnaweza mkaona ni historia ambayo bado imefichika, lakini Liti anapatikana Singida. Historia yake ipo, kaburi lake lipo, na maeneo ambayo aliweza kuuawa, huyu mama aliuawa pia yapo. Mkija mnaweza mkajifunza. Lakini tuna eneo la maji moto la Msule na Samburu. Haya yote ni vivutio kwa ajili ya utalii na mengine mengi. Lakini sisi tuna Wahadzabe. Wahadzabe hawa nao kwa maisha yao ya kiporipori, tuna Wataturu kwa maisha yao ya kiporipori na lugha zao ni utalii tosha. Kwa hiyo tunaendelea kuyafanyia kazi maeneo yao ili tuvutie watu wengi waje kujifunza maisha ya ndugu zetu haya. Tukitoka kwenye masuala makubwa ya uchumi, tunaenda sasa kwenye huduma za jamii. Na hapa ndio matokeo ya shughuli zote hizi ambazo nimeweza kuzitaja. Ndugu zangu, huduma za jamii kwa kweli sisi Singida tunasema tunaenda kujenga mnara wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama ametia fora. Serikali zote zimefanya makubwa, lakini katika kipindi hiki cha muda mfupi yamefanyika makubwa sana. Nikianza na huduma za afya. Sisi sasa Singida tunatoka kwenye huduma za afya za kawaida tunaenda kwenye utalii wa tiba. Na tumeanza kupata wageni wengi kutoka maeneo mbalimbali wanaokuja kwetu, wanakuja kupata tiba, lakini wanakuja kujionea na kushuhudia uwekezaji mkubwa uliofanyika. Katika kipindi hiki tuliweza kujenga zahanati mpya kabisa 62, vituo vya afya 22, hospitali 9. Katika majengo yale ukienda ina vifaa tiba ambavyo mpaka imetubidi wataalamu wetu wakasome tena ili waweze kuvitumia, na zaidi ya wataalamu 193 tuliwapeleka shuleni kwa ajili ya kwenda kusoma na kuja kuvitumia. Kwa hiyo sasa hivi tiba za kibingwa zinapatikana ndani ya mkoa wa Singida. Hatuwazi tena kuja Benjamini, hatuwazi tena kwenda Dar es Salaam, hatuwazi tena kwenda Mwanza, maeneo ambayo kiasili tumekuwa tukiyatumia sana. Upatikanaji wa dawa na vifaa tiba umefikia 95%. Kwa hiyo magonjwa yote ya kibingwa pale mkoani kwa kiasi kikubwa yana madaktari na yanapata, wananchi wetu wanapata tiba. Lakini vivyo hivyo tumekuwa tukifurahia na kuenjoy kwamba madaktari bingwa, programu ya Mama Samia ya mzunguko wa madaktari bingwa, tumeshapata ugeni huu mara tatu katika mkoa ambao wanakuja kusaidiana na wataalamu wenzao kutatua zile shida ambazo zimeshindikana. Kwa hiyo mtu pale pale alipo Singida, yeye anawekewa ratiba na anatibiwa pale pale, na operations nyingi zimefanyika na maisha ya watu wengi yameweza kuponywa. Lakini vivyo hivyo tumeendelea kupambana chini ya Mama na vifo vya wazazi na watoto wachanga. Tumeendelea kutoa chanjo, wastani wa utoaji chanjo katika mkoa sasa tumefikia 102%. Lakini tuna uwekezaji mkubwa kwenye elimu, tumejenga madarasa zaidi ya 5,000, tumejenga shule mpya za msingi zaidi ya 142, shule za sekondari tumejenga 40 mpya kabisa, na hivi juzi tumemaliza kujenga shule 7 za amali zimekamilika, na tuna shule yetu ya Soli ambayo mkipita barabarani mnaikuta. Hii ni shule ya wasichana kwa ajili ya kuhamasisha wasichana kusoma masomo ya sayansi. Na hivi ninapozungumza tayari tuna vyuo vya VETA. VETA manispaa ya Singida kimekamilika, Ikungi kimekamilika, lakini Mkalama na Manyoni majengo yameshafikia, na Iramba majengo yamefikia hatua ya upauaji. Kwa hiyo mnaweza mkaona elimu ya kawaida, elimu ya amali na vyuo vya ufundi vinaenda sambamba. Lakini sisi tuna chuo cha uhasibu Tuna mradi wa zaidi ya bilioni 17 unaendelea sasa, kwa maana utanuzi wa chuo na kuweka mazingira mazuri ya kujifunza na kujifunzia. Lakini tuna chuo chetu cha utumishi wa umma ambao tumekamilisha mradi wa bilioni 4.2. Chuo hiki tangia kimeanzishwa tulikuwa tunapanga majengo, mwaka huu mwezi wa 9 tunahamia kwenye majengo yaliyojengwa na serikali. Nani kama Dr. Samia? Kazi ni kubwa inafanyika, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi tunaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili malengo yake yaweze kutimia. Lakini vivyo hivyo katika huduma za jamii tumeendelea kutoa huduma ya maji, na maji mjini tumefikia 86% na maji vijijini tumefikia 70%. Lakini hapa ninapozungumza tuna miradi mikubwa mitatu inaendelea kutekelezwa na iko mwishoni kabisa, lakini tuna miradi zaidi ya 38 ambayo na yenyewe inatekelezwa. Imani yetu tutakapofika Disemba mwaka huu tutakuwa tumefika au tumevuka lengo la utoaji maji safi na salama kwa mjini na vijijini. Huyo ndio Dr. Samia. Lakini sekta ya uchukuzi na miundombinu kwa mkoa wetu wa Singida, sote tunafahamu tunazo barabara nzuri za lami, tumeunganishwa na makao makuu Dodoma kwa lami. Mimi leo nimetoka Singida asubuhi na nimefika hapa kwa wakati. Hayo ndio maendeleo. Lakini ukienda kanda ya Ziwa tunakwenda zetu kwa barabara ya lami. Ukienda kaskazini Singida inaenda mpaka kaskazini tunaenda kwa lami. Na sasa tunaunganisha nyanda za juu kusini kupitia Itigi Makongorosi, tunajenga kilomita 56 kwa kiwango cha lami na kilomita 20 sasa zimeshakamilika na kazi inaendelea. Lakini tunaunganisha Singida na Simiyu kupitia Mkalama, zaidi ya kilomita 81 ya barabara. Tulikuwa tunajenga madaraja na vivuko, lakini tumeshamaliza, na pale ndio utakuta daraja kubwa la msingi ambalo lilitajwa hata juzi limeshakamilika kwa 100%, na sasa tunaingia kwenye barabara yenyewe kuunganisha Singida na ndugu zetu wa Simiyu. Haya ni mafanikio makubwa. Tuna mradi wa kutandaza barabara za lami kupitia TACTIC pale mjini manispaa, zaidi ya kilomita 24 zinaenda kujengwa. Kwa hiyo mji wetu utakuwa na mandhari nzuri, na safari yetu ya kuelekea jiji la Singida naamini tumeshaianza. Kwa hiyo TANROADS na TARURA wamefanya kazi kubwa katika kipindi hiki, lakini wasingeweza kufanya kazi kubwa kama serikali isingeweza kuwekeza rasilimali watu na rasilimali fedha. Tunaishukuru serikali kwa hili, lakini mkoa wetu pia tambulike umepitiwa na bomba la mafuta. Zaidi ya kilomita 151 ya bomba hili lenye kilomita 1040 limepita katika mkoa wetu wa Singida. Zaidi ya kata 17 na vijiji 32 vimepitiwa na bomba hili. Hapa ninapozungumza kambi ya Ntondo imeshakamilika kwa 95%, lakini kituo cha kusukuma mafuta cha Nsinko kimekamilika kwa 44% na Mkuza wenyewe kwa maana ya bomba 27%. Zaidi ya wanufaika 1068 wamepata stahiki zao kwa maana kulipwa fidia, na wengine waliomba wajengewe nyumba wamejengewa, maisha yanaendelea. Lakini sisi imekuwa ni fursa kubwa, imetuletea ajira, vijana wetu wameajiriwa, lakini hata ile jamii inayozunguka eneo la kazi hizi inapata ajira zile ambazo sio za moja kwa moja, kwa maana kuhudumia wale ambao wanatenda kazi. Lakini tunafanya vizuri sana kwenye sekta ya ardhi, tumemaliza migogoro zaidi ya 106, tumeweza kutoa hati miliki 1722 katika kipindi hiki na hati za kimila 2345 na vijiji vyetu 225 vimeshatayarishiwa mpango wa matumizi bora ya ardhi kati ya vijiji 441 na kazi inaenda. Lakini matumizi ya TEHAMA katika swala zima la udhibiti na uangalizi wa ardhi imeleta tija kubwa. Sasa hivi wananchi wetu hawasubiri muda mrefu kupata hati zao. Singida tumebahatika kuwa na madini mbalimbali, lakini yanayoshika kasi sasa hivi ni dhahabu. Kwa hiyo tumeongeza mapato ya serikali kutoka shilingi bilioni 4.8 2020 21 mpaka bilioni 24 kupitia matozo mbalimbali katika sekta ya madini. Lakini tumeweza kuongeza leseni za wachimbaji wa kati, wakubwa na wadogo. Tuna mgodi mkubwa wa Shanta ambao unajulikana, lakini tuna wachimbaji wadogo zaidi ya 180. Wote hawa wanafanya kazi ya kuchimba dhahabu inapatikana. Tuna maduka mawili kwa maana ya masoko ya kuuzia dhahabu, lakini tuna vituo vinne ambavyo vinafanya biashara ya madini haya ya dhahabu. Kwa hiyo na yenyewe tunaamini jinsi yanavyoendelea kushamiri basi yataunyanyua sana kiuchumi mkoa wa Singida. Lakini nikienda kwenye swala zima la nishati hapa, nikianza na umeme. Umeme vijijini tumemaliza vijiji vyote 441 kwa 100%, na sasa tumehamia kwenye vitongoji. Vitongoji vyetu 1052 vina umeme, na sasa hivi mkandarasi yupo anaongeza vitongoji 120. Kwa hiyo zaidi ya 46% vitongoji ni tayari, na hivi vingine vilivyobaki tunaendelea navyo kuvifikia umeme. Kwa hiyo inayo ni kazi kubwa sana. Kwenye ilani tuliahidi vijiji, lakini sasa tumeshaenda mpaka nusu ya vitongoji vilivyopo. Kwa Kwa hiyo na kazi inaendelea, lakini pia na sisi hatuko nyuma katika kuhakikisha kwamba tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha wananchi wetu wanatumia nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Rais wetu ni kinara Afrika, kwa hiyo na sisi tuko naye bega kwa bega, tunahamasisha kupitia mikutano, matamasha, makongamano mbalimbali, na wananchi kwa kweli wamehamasika sana. Mkoa wetu wa Singida si rafiki sana kwenye kuni na mkaa kulingana na mazingira tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo swala hili la gesi, umeme limekuwa ni swala zuri na ni faraja kwao, na tunaishukuru serikali imeshatuletea majiko ya kuanzia 30,111 na yanasambazwa vijijini kote. Na wananchi wamefurahia sana, tunaamini kabisa tutafanya vizuri. Tunacho kiwanda kidogo cha kusindika gesi pale Taifa Gesi, kwa hiyo pia hatutakuwa na changamoto ya refill. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa ambayo yanapatikana katika mkoa. Mkoa umeendelea kutumia TEHAMA katika utendaji kazi wake mbalimbali kuanzia ngazi ya vikao vya madiwani mpaka huku juu mkoani, na tumekuwa na mifumo mbalimbali ambayo tunaitumia kuendesha shughuli za serikali ambayo imeleta tija kubwa sana. Lakini mkoa pia hatuko nyuma kwenye swala zima la michezo na utamaduni. Singida tuna tamaduni zetu nzuri sana, tunacheza sana ngoma, tunaimba sana, lakini wote mnafahamu Singida Black Star tuko kwenye 4 bora, tunaelekea kwenye namba 1. Kwa hiyo wale ndugu zangu wa Simba na Yanga mkae mkao kula kwa msimu unaofuata, lakini tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Ni timu ambayo imeanza lakini imefanya mambo makubwa sana, na sisi tunaendelea kuunga mkono wenye timu kwa maana inatupa burudani katika mkoa wetu, lakini pia ni chanzo kikubwa cha mapato kwa wananchi. Wanapokuja timu hizi kucheza mbalimbali, basi wananchi wamekuwa wakipata fursa kubwa ya kulaza wageni, kuwalisha, kuwasafirisha. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ni jambo zuri sana. Lakini vivyo hivyo tunaendeleza vilabu vya ndani. Tuna timu zaidi ya 8 kwa miaka 4 mfululizo zinashiriki ligi ya wanawake pale Singida. Tunamshukuru sana mstahiki meya wa manispaa ya Singida, amekuwa kinara kwenye hili, anaendeleza hizi timu zinashindana na tunaibua vipaji kwelikweli. Lakini tunaye icon ya Singida kutoka pale kijijini Mtinko, lakini huyu mwanadada Aisha Masaka sasa hivi tunazungumza yuko Uingereza, anachezea ligi ya wanawake kule Uingereza, wote mnamfahamu. Kwa hiyo hayo ni maendeleo makubwa sana katika swala zima la michezo. Lakini kwa kumalizia, sasa tunajiandaa na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi inayokuja. Tayari utekelezaji ilani imeshazinduliwa na kwa kweli imekuja na mambo mazuri ambayo yanaenda kufungua zaidi mkoa wetu wa Singida. Kwanza ni kwenye swala zima la kuendeleza hizi barabara ambazo zilianza kujengwa, lakini wote mmesikia SGR sasa itafika Singida mjini manispaa. Hii ni fursa kubwa na tunaenda kujenga upya uwanja wetu wa ndege wa Singida. Kwa hiyo haya yatakapokuwa yanaendelea na kukamilika, basi ile Singapore ya Tanzania, ndoto ile tunaenda kuifikia, na sisi wenyewe tayari tumeshaandaa miradi ya kimkakati ya kipaumbele, tunaendelea kuipanga kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na maendeleo ya nchi. Ninaomba nihitimishe kwa hatua hii kwa kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake anayoiongoza ya awamu ya 6. Kwa kweli wameufungua mkoa wa Singida kwa kinamna ya kipekee. Singida ilikuwa inajulikana ni mkoa ambao wa chini chini, mkoa ambao wa kimaskini maskini, lakini sisi ni matajiri watarajiwa mjini, na mkae msubiri na mtatuona tunaenda kupindua meza. Kwa hiyo salamu zake Mheshimiwa Rais zimfikie huko aliko, na tutamjengea mnara mkubwa wa kumbukumbu kwa kazi hizi nzuri ambazo amefanya. Lakini tukishukuru Chama cha Mapinduzi na chenyewe tuko nacho bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba mambo haya yanakaa vizuri. Na kwa maana hiyo hitimisho letu wana Singida tunasema Dr. Samia mitano tena, bila kumung'unya maneno, tumejipanga, kapu litajaa na litamwagika. Ninawashukuru sana.
Asante sana Comrade Halima Dendego. Naomba uendelee kusimama hapo, maana sasa ni muda wa kupokea maswali. Ndugu zangu, nianze na nani? Tutapokea maswali matano, alafu tutaangalia muda, ukituruhusu tutapokea mengine. Karibuni.
Asante, naitwa Sakina Abdul Masudi kutoka Uhuru FM. Hongereni Singida kwa kwenda kujenga mnara wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na kazi aliyoifanya. Mimi naomba kufahamu utekelezaji wa miradi ya kuzalisha umeme kwa kutumia upepo imefikia wapi?
Kwa jina naitwa Toha Kivani, natokea Star TV.
Mimi nitaka kufahamu kwamba na mkakati gani sasa kuilinda ile kabila la Wahadzabe. Imeonekana watu wakifika kuwaondoa katika ile utamaduni wao na kutaka kuwaingiza katika tamaduni za kimagharibi.
Naitwa Richard Mwekenda wa blog ya Taifa CCM na kamanda wa Matukio Online TV. Umesema mtaenda kumjengea mnara mkubwa Rais Samia Suluhu Hassan. Huu mnara mtaanza kujenga lini na utakamilika lini? Lakini vile vile kuhusu huyu chifu shujaa ambaye alikuwa anatumia nyuki, je, huyu mna mkakati gani wa kuendelea kumtangaza ili utalii upae huko Singida?
Naitwa Jacqueline Kuanda, ni mwandishi wa habari wa The Chanzo. Nilitaka tu ufafanuzi kuhusiana na ulizungumzia vumbi la Singida, pengine lina manufaa gani pia kwa mtumiaji?
Asante, naitwa Ndahani Lugunya, natoka Radio Mwangaza na maswali mawili. La kwanza nitamani kufahamu soko la kuku ambalo basi kuku wa Singida amekuwa ni maarufu sana kwa hapa Tanzania, pengine soko hili la kuku limenufaisha vipi wananchi wa mkoa wa Singida kiuchumi? Lakini swali la pili, inaelezwa kuwa eneo la Sukamahela ndipo katikati ya nchi yetu ya Tanzania. Je, eneo hili mna mkakati gani kuliendeleza na kulifanya kuwa eneo la kitalii? Lakini kama mmesema kwamba kuna mpango wa kujenga mnara wa Dr. Samia, hamuoni kuna sababu ya kujenga katika eneo hili la Sukamahela?
Mheshimiwa wa Singida utawajua tu. Naomba mheshimiwa tujibu maswali hayo maswali kama 7 hivi. Alafu tutaangalia muda ili tupo.
Nakushukuru sana. Nikianza na swala zima la umeme wa upepo, ni kwamba zilikuwa zinafanyika tafiti mbalimbali na nimshukuru Mungu kwamba zile tafiti sasa zimeshakamilika, na hata ukienda kwenye kipaumbele cha ilani ijayo ni kwamba tunaenda sasa kufanya ujenzi kamili wa miradi ile, na wawekezaji bahati nzuri wapo na fedha wanazo. Kwa hiyo wapo kwenye hatua za mwisho kabisa za majadiliano na serikali ili miradi iweze kuanza, na maeneo bahati nzuri yalishapatikana, yamelindwa katika kipindi chote zaidi ya miaka 8. Maeneo yale yamelindwa na yako salama kabisa. Kwa hiyo umeme wa upepo unakuja Singida, ambapo napo itakuwa ni kivutio kingine katika mkoa wetu. Lakini swala zima la ndugu zetu Wahadzabe, hawa Wahadzabe wanaishi kwa kula asali, nyama za pori na mizizi. Kwa hiyo sisi hatua kubwa ambayo ya kwanza tumefanya ni kuweza kuweka ulinzi katika eneo lao lisiweze kuingiliwa na kuharibiwa yale mazingira ambayo wana enjoy wao kuishi. Kwa hiyo kazi hiyo imeendelea tu kwa hatua sasa ya kwenda kuweka mipaka ardhini kuhakikisha hamna mtu anaingilia katika maeneo yale. Lakini tumewaweka karibu sana kuweza kuwasikiliza wenyewe nini changamoto zao labda zitasababisha waweze kuondoka katika eneo husika. Kwa hiyo tuko nao karibu sana na tunayo imani kwamba wataendelea kuwepo kwa sababu wameona wana ulinzi thabiti kutoka kwenye serikali yao. Lakini pia tukaulizwa swala la mnara utajengwa lini. Mnara huu tutaujenga katika kipindi hiki cha pili cha serikali ya awamu ya sita. Lakini wapi tutajenga mnara? Nashukuru nimeanza kupokea maoni, basi mimi naenda nayo na wenzangu tutakubaliana pale ambapo tunaona ni vema mnara ukajengwa, basi sisi tutatangazia umma wa Tanzania mnara huu tunaujenga wapi. Lakini hili swala kusema kujenga pale katikati kabisa lina tija kubwa, kwa maana ndio kumbukumbu yenyewe, hapa ni katikati na hapa ndio kumbukumbu ya Dr. Samia. Naomba niseme nimepokea hilo, ni ushauri mzuri kwa kweli. Swala la Liti ni kweli, Liti ameuawa kijijini kwao, na katika miaka yote wale wananchi kwa maana wale wa karibu ndio walikuwa wameweza kulinda yale maeneo. Lakini sisi sasa hivi serikali tumeshaanza kuwekeza, tumeenda tumejenga upya yale makaburi katika namna ya kisasa zaidi na bora, lakini tumeweka tayari fence kwa ajili ya kulinda eneo lile. Na hatua ya pili tunaenda kujenga kituo ambacho kitakuwa ni kituo cha utalii cha kuweka kumbukumbu na kuona ni namna gani huyu shujaa Liti ameweza kupigana na amewezaje kupigana na majeshi makubwa na makali kwa kutumia nyuki. Kwa hiyo safari sisi tumeianza kwa kushirikiana na familia na wadau mbalimbali na wizara yetu husika. Lakini hili vumbi la Singida lina sifa ya kuwa na virutubisho 99 kwa wakati mmoja, kitu ambacho huwezi kukipata kwenye chakula kingine chochote.
Kwa hiyo sifa yake kubwa ni hii, na mwili unahitaji kirutubisho. Kwa hiyo unapotumia vumbi unaenda kupata virutubisho 99 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo pure ni kitu cha afya ambacho kina matokeo chanya kwa mtumiaji. Kwa hiyo wengi wanasema wanahusianisha sana vumbi la Singida na kaka zetu, lakini hii ni kwetu sote, wanawake na wanaume, inatusaidia kwa maana hivi virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye vumbi. Lakini swala zima soko la kuku. Sisi kuku wetu tunamtambua ni kuku bora Afrika, kuku mkubwa, kuku mtamu, kuku ambaye huwezi kula hamu yako ikaisha. Safari ya kumpeleka kuku wetu duniani ilianza. Tulitumia fursa ya maadhimisho ya Mei Mosi kwa kuanza na Kuku Choma Festival, kitu ambacho kimeshika kasi sana, na tumesema kila mwaka tutakuwa tunafanya. Na habari nzuri ni wape, kuku wetu kabla ya Mei Mosi alikuwa anauzwa kati ya 10,000 na 12,000, mpaka dakika hii hajashuka 20,000 tangia tumemaliza Mei Mosi. Kwa hiyo malengo yanaanza kutimia, na sasa tunaenda kujenga machinjio ya kisasa kwa ajili ya hawa kuku wetu waweze kufanyiwa utaratibu mzuri, basi tuweze kupeleka kwenye masupermarket makubwa, hata kupeleka nje ya nchi. Lakini Singida wamebahatika kuona kuku wazuri sana, kuku wakubwa sana. Karibuni kwa wale ambao wameshakula wanalifahamu hilo. Lakini hili la Sukamahela nimesema ni wazo zuri, nimelipokea na nitalifikisha kwa wenzangu tulifanyie kazi.
Asante, naomba tupokee maswali mengine matatu.
Asante sana. Mimi naitwa Bilson Boss Vedatus natoka Nyemo FM Radio. Hongereni sana Singida, lakini mimi nafikiri kwamba kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Hatujasikia changamoto yoyote. Kwa maana hiyo, unataka kutuambia kwamba hakuna ambayo ni mapungufu ama mnahitaji kupata zaidi. Lakini la mwisho kabisa, si kwa umuhimu sana, Singida imekuwa ni moja kati ya mkoa ambao pengine unatoa ajira za watoto kwa maana ya wadada wa kazi kwenye majumba, lakini pia kwenye baa. Mkakati ukoje kuhakikisha kwamba sifa hii inaondoka, kwamba ukihitaji mfanyakazi wa ndani nenda Singida ama chukua mtoto mpeleke baa?
Asante Nyamo FM, tuko hapa kueleza mafanikio.
Asante, naitwa Bahati Msanjila, natoka Crown Media. Nilikuwa nataka kufahamu kwamba ni asilimia ngapi ya wanawake wanakwenda kujifungulia katika vituo vya afya. Ulizungumza kuhusu mama, lakini pia mmefanikiwa kupunguza vifo kwa asilimia ngapi vya wakina mama na watoto?
Shukrani Mheshimiwa, naitwa Jeni Betaro Robert Kasheja, natokea Maisha FM. Ni kurejesha katika upande wa madini. Singida kumekuwepo na migogoro ya uchimbaji mdogo, wachimbaji wadogo wa madini ngazi ya mkoa na wilaya, lakini pia migogoro mingine ya muda mrefu na mingine ya muda mfupi. Pengine kupitia hili Mheshimiwa, nataka kufahamu ni kwa namna gani nyie kama mkoa mmepanga kutatua migogoro hiyo isije ikaleta madhara kwa wananchi ambao ni jamii kwa ujumla.
Mheshimiwa, naona maswali yameisha, karibu.
Asante sana. Nilipokea swala zima la kakangu Vedastus akisema changamoto. Nafikiri hata ukiwasimamisha wasaidizi wangu hapa wanaweza wakakwambia. Mimi kama kiongozi mkuu nilishawatangazia wana Singida kwamba sisi Singida neno changamoto kwetu halipo na hatulitaji na wala hatuishi nalo. Sio kwamba hazipo changamoto, lakini changamoto zitakapokuwepo na brain zipo, ndio maana tuko pale kuzitatua hizo changamoto. Kwa hiyo sisi hatukumbatii kabisa changamoto. Sisi changamoto tumegeuza kuwa fursa. Kwa hiyo ukija pale kwetu sisi neno changamoto unaweza usikutane nalo. Kila changamoto tunayotembea nayo sisi tunaigeuza kuwa fursa. Lakini swala la wanasingida kwenda kwenye ajira za watoto, nafikiri majibu yake yameshapatikana, tena majibu ya kisayansi kabisa, kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha sita bila malipo, lakini wanaenda elimu ya kati mpaka vyuo vikuu wanapata mikopo. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha watoto wetu wako shuleni, na mahudhurio sasa hivi ni 95% wastani, kwa maana ya hawa watoto ambao tunategemea wangeenda kufanya hizi kazi wa sekondari. Lakini elimu, tuna kamati zetu sisi ambazo ziko mpaka kwenye ngazi ya vijiji. Tunaendelea kutoa elimu kuhakikisha kwamba watoto wetu wanabaki salama, waendelee kufanya kazi, waendelee kupata elimu, waendelee kujiunga na shughuli mbalimbali za kuwapatia kipato. Na kwa kweli tunapambana kama ambavyo wenzetu wa Iringa walipambana wakaweza, na sisi tunaelekea Kuweza. Lakini kubwa, serikali imetuwezesha, imeweka mazingira mazuri ya hawa vijana ambao pengine angemaliza darasa la saba hana pa kwenda, sasa hivi ataenda sekondari, ataenda VETA, atapata mikopo. Kwa hiyo tunajitahidi na tunaenda vizuri. Lakini bahati nzuri nyingine nimeulizwa na dada Bahati swala la asilimia ya wanaojifungulia hospitali. Sasa hivi sisi tumefikia asilimia 93 na wastani wa wanawake wanaojifungua kwa msimu ni 17,000, na tunashukuru kwa kweli kwa takwimu zetu sisi tuko chini ya yale malengo ya kitaifa kwa maana ya vifo vya wazazi na watoto. Na haya yanafanyika vizuri ni kwa sababu tumeweza kuhamasisha na kuwafikia wananchi wetu waweze kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma. Lakini pia vituo vyenyewe sasa viko kule kwa wananchi walipo, hawapati usumbufu sana. Na pale emergency inapotokea dharura, anatakiwa kwenda kituo cha juu zaidi, ndio tuna mama ambayo inampeleka bila malipo. Kwa hiyo hizi program zote hizi zimeenda kutufanya tuwe salama zaidi. Na ndio maana tunasema tutajenga mnara kwa ajili ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye madini migogoro ipo, na mnavyoona kama nilivyosema tumeratibu na tunaendelea kuratibu. Sasa tuna wachimbaji wadogo leseni zaidi ya 1926 kwa kuwapa leseni, na mnajua kabisa serikali ilikuja ikafuta zile leseni kubwa baadhi yake na tumezirudisha kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo sasa hivi ukija Singida tuna utulivu mkubwa katika maeneo. Mgodi wetu wa Shanta ulikuwa unavamiwa kila wakati, lakini sasa hivi wako tulivu na wanaenda kuanzisha mgodi wa pili pale. Kwa nini? Kwa sababu tayari hawa wachimbaji wadogo ambao na wenyewe walikuwa wanatafuta riski tumeshawaratibu vizuri na tunaendelea kuwaratibu. Sasa hivi migogoro ambayo tumeanza kuiona ni kutobozana. Wale wa madini mnafahamu. Ndio migogoro mingi inayokuja sasa, kwamba watu wanaenda na kasi kubwa, matokeo yake wanakutana huko chini. Sababu hili jambo ni la kiusalama zaidi, kwa kweli tuko macho na kila tukisikia mgogoro basi tunahakikisha tunafika site kuhakikisha wanachimba kwa amani. Na wananchi wetu kwa kweli wanapata kipato. Ukienda Mitundu saizi pale unaona kabisa, ukienda kule Shelui unaona kumechangamka, ni kwamba wananchi tayari wana fedha. Maswali niliyopewa ni hayo. Ndugu zangu wanahabari, nawashukuru. Tumepata fursa leo, tumekutana kwa wingi kwa wakati mmoja. Kwa kweli tunawashukuru, lakini mimi ninawashukuru pia kwa niaba ya wanahabari wenzenu wa Singida. Haya maendeleo na mafanikio ya mkoa wa Singida yasingeweza kujulikana bila wanahabari. Wanafanya kazi nzuri sana ya kuitangaza Singida, na hata wale ambao wamekuja, tumefanya kazi nzuri juzi kipindi cha Mei Mosi na wakati mwingine mmeendelea kututangazia vizuri Singida yetu na Tanzania kwa ujumla. Nasema tuendelee kuichapa hiyo kazi kwa sababu sisi wenyewe ndio Watanzania. Tunatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya nchi yetu kukua kiuchumi, kuwa imara kabisa kijamii na kuwa na utulivu wa kisiasa. Kwa hiyo niwashukuru, lakini niwashukuru sana kwa maana wizara yetu, na nimshukuru Mheshimiwa Waziri na timu yake yote kutupa fursa ya sisi kusikika leo na Watanzania wote katika kuangazia haya maendeleo na mafanikio yaliyopatikana katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Niseme karibuni sana, sisi Singida ndugu zenu tuko tayari kuwapokea wakati wote, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Comrade Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida. Ndugu zangu, kwa msiomfahamu, Mheshimiwa ni zao la UVCCM na uwasilishaji wake mmeuona wa kikomrade comrade. Mheshimiwa, tunakushukuru sana kwa taarifa yako nzuri ya kina inayoeleza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita katika mkoa wako wa Singida. Tunakushukuru wewe pamoja na watendaji wote wa mkoa wa Singida kwa mafanikio haya ambayo umeyawasilisha kwa umahiri kwa Watanzania, na bila shaka Wanasingida wote watakubali kwa sababu wao ndio wanaoona na ndio wanaopokea huduma mbalimbali zilizoboreshwa na zinazoendelea kuboreshwa na kuimarika. Yote hayo yametokea kwa sababu ya sera nzuri zinazosimamiwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sifa nyingi zimfikie yeye pamoja na wasaidizi wake. Ndugu zangu, Singida imeingia kwenye ramani ya michezo na si ajabu ikaingia kwenye ramani ya michezo Afrika au dunia, na duniani imeshafika tayari. Singida Black Stars wamekuwa tishio, lakini yote hiyo ni kwa sababu ya usimamizi mzuri wa viongozi wa mkoa huo kwenye eneo la michezo. Lakini kiuchumi, kama tulivyomsikia mheshimiwa anasema ni namna gani mkoa umeshiriki katika maendeleo ya mkoa kwa kuongeza mapato kwa kiasi kikubwa, takriban mara tatu nadhani katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Lakini sekta zote zimepata mafanikio, hususan kilimo. Wenzetu ni maarufu kwa zao la alizeti, lakini viwanda wako vizuri, kwenye madini wako vizuri, ufugaji, nimesikia bei ya kuku imepanda, na sisi hapa ndio hapa Dodoma ndio wateja wakubwa wa kuku wa Singida. Lakini utalii pia wanakimbizana nao, miundombinu SGR imeshafika Singida, anytime inaanza kufanya kazi, madaraja, barabara, lakini shule za msingi, shule za ufundi, shule za sekondari na chuo kikuu, chuo cha uhasibu Dodoma, Singida, na chenyewe pia kimeboreshwa na shule zimejengwa. Kwa hiyo bila shaka katika kipindi cha miaka 5 ijayo Singida kama tulivyodokezwa na mheshimiwa inaweza ikapata sifa ya kuwa jiji. Kwa hiyo tunawaombea iwe hivyo inshallah. Mheshimiwa, naomba nikushukuru wewe na timu yako kwa niaba ya msemaji mkuu wa serikali, lakini pia ndugu wanahabari naomba niwashukuru kwa kufika na kutuhitimishia mikutano yetu ya wakuu wa mikoa kwa wiki hii ya kwanza. Tunaomba tufikishieni salamu zetu kwa wahariri wenu, lakini pia tunawashukuru Watanzania wote mnaotufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari. Mpaka hapa ndo tumefikia mwisho wa mkutano wetu kwa leo. Tukutane wiki ijayo. Asanteni na karibuni tena.
Mambo gani muhimu tumezingatia leo? Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kuzania, mambo gani muhimu tumezingatia leo?
Ni wajibu kumshukuru Baba Nyerere, kumsifu kwa furaha wingi wa Mwalimu baba yetu tunamfahamu, Mwalimu ndugu yetu tunamshukuru,
Yeye
yeye ameleta umoja wa taifa, yeye ameasisi taifa letu changa Nyerere.
yeye
Naomba tuelewane kitu kimoja. Hii kazi iende. Kuna watu wakiingia baada ya muda wanachomoka. Tutaconsider. Hatutaelewana. Ushafahamu eh? Anayekaa hapa sio kwamba hana kazi au hana excuse. Naomba tufanye nini? Hiyo tuelewane.
Kuna wanaokuja press imefanyaje? Nao tutafanyaje? Tutawazingatia. Tuachane hayo mambo jamani. Sawa eh? Waliofanya kazi ya jana leo mzigo mnakula Ijumaa. Ila kama umejijua wewe press imeanza haupo, asanteni kwa kuja. Jana tuliambiana tuzingatie kitu gani? Kitu muda. Nikasisitiza mara mbili, tuzingatie nini? Muda. Napewa maelekezo, mimi ni mtekelezaji. Mpaka hapa wa mwisho ni Richard Mwaikenda. Tuko 49. Hakuna hamna excuse. Check, yaani nasema hivi. Unaona kamera kazi yake? Ndio moja jukumu lake. Nenda kule hata kuhusu. Sina maelezo mengine yote. Tuko 49. Asanteni jamani. Mungu awabariki sana. Wale wafanya kazi ya jana, Dino anakuja, twende kazi. Kuna nyongeza?